Shinwa Edith Banzi, mimi ni mwanachama wa TAHA, ninatokea Usa River, ninalima pilipili na maharage machanga. Hiki ni kipindi cha mavuno kwenye zao la maharage mabichi pamoja na zao la pilipili mbuzi ambazo kitaalamu kizungu tunaziita habanero. Kwa hiyo tunalima hayo mazao mawili kwa hapa Arusha. Sasa hivi kilichokuwa kinaendelea leo, tumetoka shambani, tumevuna pilipili pamoja na maharage, tumeyaleta hapa pack house, tumeyachambua. Baada ya kuyachambua, tumeyapaki vizuri kwenye maboksi tayari kwa kusafirisha. Tuna mzigo wa kusafirisha kesho, kwa hiyo tunauandaa leo na tutaendelea kutunza hapa kwenye cold room ili uendelee kuwa salama na kuwa fresh hadi hapo utakaposafirishwa kesho kwenda airport na hatimaye kesho jioni kusafiri kwenda Uholanzi ambako ndiko mteja wetu aliko. Hii ni mara yetu ya 5 kuitumia hii pack house kwa ajili ya kusafirishia mzigo. Awali tulikuwa tunatumia pack house nyingine, lakini iko mbali kidogo na hapa. Kwa hiyo kuwepo kwa hii pack house hapa karibu na barabara kuu inayokwenda Kilimanjaro Airport ni faida sana kwetu sisi wakulima. Sasa hivi tunaweza kusafirisha mzigo wetu kutoka shambani kuja hapa pack house kwa muda mfupi, lakini pia hapa kuna nafasi nzuri ya kutosha na mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Hii pack house itawasaidia sana wakulima wengi ambao watakuwa wameanzisha biashara za kufungasha mazao na kuyasafirisha sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Ushauri wangu kwa wakulima ni kutumia hiki kituo vizuri. Ukiangalia mazingira ya hiki kituo, kuna kila kitu hapa ambacho mkulima anakihitaji. Kuna shamba ambalo litakuwa linaonyesha, litakuwa shamba la mfano kwa ajili ya kuonyesha wakulima kile kinachotakiwa, lakini pia tuna net house ambayo itatumika kama kitalu nyumba kwa ajili ya kuzalishia mboga na miche ya aina mbalimbali kabla haijapelekwa shambani. Kwa hiyo ninawaomba wakulima wote watakaopata nafasi waweze kufika hapa kujifunza, lakini pia wale wakulima wengine ambao watakuwa wanauza mazao yao, ninawashauri watumie kituo hiki kwa ajili ya kupaki mazao yao. Ningependa kumalizia kwa kuwashukuru sana TAHA kwa kutuwezesha kukutana na wafadhili waliofadhili jengo hili ambao ni UNDP. Huu msaada utakuwa ni msaada mkubwa sana.